Karibu Heroes Success Story. Naitwa Johaness John. Leo tuna topic nasema hivi kwamba hakika utajiri unaotafuta kwenye maisha yako umejificha kwenye mambo makuu mawili. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye sawa, unatafuta utajiri, unatafuta kufanikiwa, unatafuta kuwa mtu bora na umeshachoka hali yako ya umaskini, lakini pia unaangalia, je, nianzie wapi, nifanye nini? Na ukiangalia umefanya mambo mengi mpaka leo, lakini haujapata matokeo. Lakini pia umewaona watu wengi mitaani kwako na unakuwa unawashangaa kwa nini wao wengine wamefanikiwa, lakini wengine hawajafanikiwa kabisa, mbali na kutumia nguvu nyingi kwenye kutafuta mafanikio. Leo nataka nikufundishe kanuni mbili za kuweza kuongeza spidi ya kufanikiwa na kuwa mtu tajiri kuliko jinsi ulivyodhania. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa ukifanya, cha kwanza kabisa, lazima ujue kwamba una muda mchache wa kuishi hapa duniani. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa nini ujue una muda mchache wa kuishi duniani? Unapojua una muda wa kuishi hapa duniani mchache, ina maana unaongeza speed kwenye kile unachokifanya, lakini pia unakuwa committed, lakini pia unaongeza jitihada kwa kile kitu unachokifanya, lakini pia unatengeneza kitu ambacho utaacha historia hata siku ukiondoka, kwamba basi watu watakuwa wanasoma, wanasikiliza na wanajifunza kulingana na yale mambo uliyoyaacha. Sasa unapoongeza speed kwenye maisha yako ya kutafuta mafanikio, ina maana hapo utaweza kubalance muda wako ule ule mchache ukupatie matokeo. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuwa nacho ni hamasa. Hamasa, una hamasa gani kwenye maisha? Hamasa ya kuwa tajiri au hamasa ya kuwa mtu wa kawaida au hamasa ya kuwa maskini? Ukishakuwa na hamasa, hamasa ni kichocheo cha ndani ambacho hakikuruhusu utulie, ila kinakuforce, kinakulazimisha hata kama ulihisi umechoka, utoke kuchoka uanze kufanya kazi. Hata kama ulihisi kwamba mimi hichi kitu siwezi nikakifanya kikafanikiwa, basi unajitia nguvu ya kuzidi kufanya. Watu ambao wamefanikiwa muda mwingine sio visomo vyao, muda mwingine hautoangalia sio wamejifunza nini, lakini unaangalia hamasa zao za ndani. Ndio maana unaweza ushangae ni mtu fulani hata hajaenda shule, hajasoma, lakini bado amefanikiwa. Kwa sababu gani? Hamasa yake ya ndani au msukumo wake wa ndani au sauti ile yake ya ndani inamlazimisha kufanya hata kama amechoka, inamlazimisha kujikita kwenye jambo kwa muda mrefu, hata kama muda mwingine linamuumiza, linamboa. Usipoweza kuwa na hamasa ya kitu, ina maana kile kitu hakiwezi kafika mbali, kwa sababu itafikia hatua unafanya kidogo, ukihisi kuchoka, basi ngoja niache tu, nitafanya siku nyingine. Sasa mazingira ya hivyo, ina maana yatazidi kukufanya usiweze kupata matokeo. Leo nataka uzingatie haya mambo mawili tu, ukiweza kuyafanya ukayajua kwamba nina muda mchache, lakini ukatengeneza ile hamasa ya kuhitaji kuwa ni mtu bora na kuacha historia hapa ya kudumu hapa duniani, nakupa uhakika hakuna mafanikio yoyote unayoyajua hapa duniani yatakukimbia. Nataka leo nikupe uhakika kwamba unao uwezo wa kupata chochote unachokihitaji as long as unahitaji na unajisemea kwamba mimi nataka kitu fulani. Yeyote anayetaka akiwa na nia, akiweka malengo na akaamuru muda mwingine kujitesa kwa kile kitu, anakifanikisha. Watu wanaoshindwa kufanikiwa ni wale watu ambao wanaogopa, wanakata tamaa na wanaamua kuacha kufanya, lakini duniani hakuna kinachoshindikana. Naitwa Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.